Sasa hii ilikuwa nikiashiria kuwa kweli umuhimu wa mitaala hii kubadilika ni muhimu sana au ni jambo la msingi. Kwa hiyo hilo linafanyika na mmemsikia Mheshimiwa Waziri wa Elimu akiwa anatoa maelezo namna mwaka kesho tunaanza kwa hatua na tutaenda kwa hatua kwa hatua kuanza kutekeleza mtaala mpya mpaka pale ambapo tutakuwa tumefika sasa mwisho wa kuwaacha haya ya zamani na kuwa na sura mpya ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakihitaji. Kwa hiyo ukiyaona haya yote unaona kabisa hiyo competence based education ni jambo la msingi, na serikali imejua mitaala mipya inazungumzia juu ya watu kutoka na ujuzi wa amali na ujuzi wa elimu zingine. Kwa hiyo tunaenda huko na naamini sasa chuo kama CBE ambao nimefurahi kuwa mmeshaanza. Nimeona mmeanza kwa sababu nilipokutana na yule kijana anaeleza juu ya mizani, nimemwona kwa kweli ni mtu ambaye anaonekana yuko competent kwa kile anachokieleza. Na mimi niwapongeze kwa sababu pale hiyo kozi ya mizani ndiko tunakotaka tuelekee sasa kwenye mitaala. Hii mitaala haitaki kuwa static sasa, kuwa kila siku unafundisha kwa sababu ulisha claim huu ndio mtaala, basi hata maisha yanabadilika, dunia inabadilika, sisi tunabaki tumekaa pale. Kwa hiyo nimefurahi nilipo nishangaa kidogo, hivi kumbe kuna kozi ya mambo ya measurements na nini, sijawahi kuisikia, lakini umuhimu wa kozi hiyo ni kubwa sana. Sisi tunaofanya kazi na wananchi ambao labda kama Dodoma asilimia 72 ni wakulima, wanaathirika sana na swala la vipimo. Wakulima wengi wanauza vitu kwenye ndoo, kwenye kisado, si kwenye nini. Sasa vipimo vyake kidogo vimekuwa ni shida. Kwa pamoja na kozi hii tuende beyond kuwa tuwe na sehemu ya kuelimisha wananchi umuhimu wa kutumia mizani, kwa sababu hiyo ni changamoto ambayo sisi tunaipata. Ukienda kule unamwambia mwananchi usipime kitu kwenye ndoo, usipime kwenye kisado, yeye anasema ndio mazoea. Au mnunuzi akikataa itakuwaje? Mimi sina kwingine kwa kuuza. Kwa hiyo tuende sasa kwenye practical kule kwa wananchi na kuwaelimisha faida na umuhimu wa kutumia mizani kwao wenyewe, kwa sababu watapata bei nzuri zaidi, lakini hata tija kwa serikali kujua kiasi ambacho kinafanywa biashara. Waombe basi mtengeneze vikozi vifupi fupi hata vya watumishi. Tena hata simtengenezeni siku moja ya wahudumu, customer care na nini, mwaite mtuambie kila ofisi, kila wizara, jamani tuna kozi ya wahudumu, lakini kutoka huko mhudumu atakuwa anajua jinsi ya kuelekeza wananchi, fanya hivi, fanya hivi, mtakuwa mmetufikisha pale kwenye Dodoma fahari ya Watanzania.